Tatu, ina maana ulikuwa unanitapeli? Kumbe hausomi na wala una mimba. Ina maana wewe na Sakaya mmeshirikiana.
Sikiza babu nikwambie. Kuanzia leo unavyoniona umeshanielewa? Yaani nisikilize kwa makini. Yaani kuanzia leo unavyoniona ukiniona, sitaki shobo na wewe. Sitaki shobo na wewe.
Tatu, unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Utajua yeka namaanisha nini au namaanisha vipi? Ndio nishakupanga usinifuatilie babu. Tena ukinifuatilia naenda kumwambia blaza wangu.
Tatu. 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 Ina maana Sakaya amezunguluka.
Hivi hivi nilivyo. Ulivyonikuta ndio niache hivi hivi.
Alafu wewe si unaambiwa wewe?
We mbwa.
Sale. Mwanangu nilikuwa namuuliza huyu Kidodombi hapa.
Una shida naye gani?
Yaani mwanangu acha. Yaani huyu bwana sasa atafanya sisi mpaka huko mtaani. Sasa tupate mabwana tuolewe.
Unamaanisha nini?
Eh? Namaanisha vipi bwana, wewe unamdai hela nyingi?
Namdai?
Mpaka hivi ninavyokuambia huyu bwana anadai hela yake. Kanikaa
Wewe.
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 Anang'ata, anang'ata, anang'ata. Nini hapa?
Aka. Baya wewe.
Hafu nimtie kichwa huyu.
Ah, ngojeni. Wa, sikiliza Kidodombi au sio? Unajua mpaka dakika hii hapo ushakopa unazingua. Bi mkubwa umeona huyo? Kaja nasema umeenda na mima sio kwake mmekopa, afu mpaka dakika hii unaona mamboya. Hao wenyewe nao je vile vile wanakudai au sio? Sasa cha msingi fanya miamala wagee chambi zao wajichenge. Hatutaki complain hapo mboi, umenielewa mwanangu?
Yaani ninachokitaka nataka hela
Sasa.
Ngoja basi bi mkubwa, subiri ngoja.
zangu. Nataka hela zangu.
Ngoja bi mkubwa, sikiliza babu. Oya babu. Kama miamala utakuwa una au sio bwana? Cha msingi fanya mpango, fungua mlango kila mmoja au sio bwana? Waondoke na vitu vyao wajichenge mwanangu. Complain hatutaki.
Sana sana. Hebu pesa basi. Watu mimi nachukua taulo tunasabuka.
Oya, ingieni chukueni vitu vyenu.
Pesa basi tuingie basi.
Hey, jamani, Sakaya, mbona umekuja?
Sasa nini wewe?
Mbona mmejaa kwa wingi?
Ha? Tumejaa.
Mbona zogo mmejaa tafulani zogo kama malaika?
Oh, sikia wewe Kilamba, naona unanichelewesha tu mwanangu. Sawa, kama ukikubali kuingia ndani kachukue hilo sabufa tukauza unipe hela yangu.
Wewe.
Unakaa unamsikiza mpuuzi na anaongea utumbo.
We mali asili unamdai we?
Oh, sikiliza ise. Mimi nimekuja hapa sija kuuza sura. Ukinikuta manake umenikuta hapa mimi namdai huyu mshikaji unajua. Alafu ni mwanangu kishenzi mimi, yani mimi sitakuwa na ushikaji unajua kwenye hela Kilamba ukwaji unajua. Naomba unielewe mwanangu, nishapoteza muda. Alafu mtu mwenyewe mnamdai hana chochote kwa maana ya loni hapo unajua.
Sasa baba naye hebu jishikilie basi. Si ndio tuko hapa tunadai.
Kaya, Sakaya, mali asili iko sahihi.
Ngojeni. Relax.
Sawa. Tiani.
We ni nani?
We kwani lazima mimi unijue hapa?
We unadai?
Hivi unavyomuona huyu madeni kibao kata ofisini hajalipa. Huyu unavyomuona hapa kanikalia koni ananidai.
Bwana wewe, ili vazi
Usiniguse basi mwanangu. Oa wewe usiniguse basi.
nakuelewesha wewe, mimi ndo mavazi yangu hayo wewe.
Usiniguse wewe. Oa wewe, hebu nisikilize. Sio upuuzi unasikia jinsi ninavyodhalilishwa?
Sasa baba,
Umesikia ujinga na udhalilishwa? Umesikia upuuzi na udhalilishwa na mpuuzi wako ise?
kwani nimesema mimi baba?
Oa, naomba hela yangu niondoke.
Tulia.
Hapa hatukuja kuulizana mavazi. Hapa tumekuja kudai pesa. Ingia ndani ilete pesa.
We ni nani?
Ni nyani kama wewe.
Ah, jeuri. Kwa hiyo si manyani.
Wauliza swali wakati jibu unalo.
Na sifa ya nyani yaoni? Okay, nice. So, ladies and gentlemen.
Bwana Sakaya, sikia nikwambie. Yaani hapa issue hela. Umeona huyu mama? Kakopesha shilingi 700,000 kamkopesha bwana. Na mimi ndo mdhamini.
Kwa hiyo mama unadai 700,000. Oya Kidodombi. Baada ya kikao tuonane juu ya huyu mama, au sio? Na wewe?
Baba mimi nadai 100,000 tu, lakini hata nikipata taulo huko ndani sawa sawa.
Kwa hiyo taulo la huyu bwana lina thamani ya shilingi 100,000.
Eti taulo 100,000.
Wewe mali asili na uchukuzi?
Oh blaza, afu nishakwambia usiniite hilo jina ise. Tusije tukazinguana. Mimi niko hapa kimazingira simdai huyu mshikaji. Huyu jamaa mimi simdai na ndio maana nimekaa naye mbali kabisa. Huyu mshikaji mimi huyu kaja kukopa hela na huyu jamaa kaja kuchukua hela kwangu ananiazima kama mshikaji nampa 100,000 afu mwisho wa siku anakuja kuniambia vitu vya kipuuzi.
Kumbe huyu anakuleta upimbi kwenye masuala ya shilingi.